Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Mei 27 mwaka 2022, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele neema mafao kwa wastaafu, habari ni katika ukurasa wa pili. Dati yapingwa pendekezo ongezeko la nauli, habari ni katika ukurasa wa 4. Majaliwa apokea maoni ya wananchi Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania Canada kushirikiana uwekezaji TEHAMA, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika mbaroni akidaiwa kubaka wanafunzi, habari katika ukurasa wa 7. Serikali yavuka lengo kutatua migogoro ya ardhi, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika bunge la mpongeza Samia tuzo ya ushawishi duniani, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Habari Leo Ijumaa ya leo katika ukurasa wake mbele limeandika Dr. Mwinyi amshukuru mshindi wa Nobel kutangaza Zanzibar, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Selasini amvambatia na CCM, adai wana ushirikiano wa siri. Sembee atakapouzwe kwa uongo, CCM yajibu mapigo. Wasomi wachambua panda shuka na miaka 22 ya Mbatia kuiongoza NCCR na kusimamishwa. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi, habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika ukurasa wake mbele Ijumaa ya leo ni tafsiri tuzo anazopewa Rais Samia kwa hoja, habari ni katika ukurasa wa 6. Bandari kavu sasa zaelemewa mizigo, habari ni katika ukurasa wa 2. Huku gazeti hili likiandika ni mizigo inayoingia kupitia bandari ya Dar es Salaam inayochochewa na DR Congo kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, wadau waomba vibali kujenga bandari zaidi. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika serikali Ndugai wabeba ndoto ya house girl, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika vita vya Gambo kihongosi moto, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wadau wafunguka utaratibu wa kikokotoo kipya, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Huku gazeti Mwananchi likiandika nauli mpya na kilio cha mwendo kasi, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu. Habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni kikokotoo kipya, hivi ndivyo mafao yatakavyokuwa. Kuna tabasamu kununa kwa wastaafu, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe Ijumaa ya leo limeandika yajayo ardhi. Hapa imeandikwa mambo matano ikiwemo urasimishaji wa vijiji 920 waja, ofisi 25 za mikoa kujengwa, halmashauri kukopeshwa, 4 utaratibu mpya faini kodi. Lakini pia 5 ni kasi zaidi miradi ya ujenzi. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 10, ukurasa wa 12, ukurasa wa 13, ukurasa wa 14, ukurasa wa 15 na ukurasa wa 16 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Majaliwa apokea maoni wananchi wa Ngorongoro, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika msajili atangaza hatua mpya sakata la NCCR mageuzi, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele kwenye habari za michezo na burudani Ijumaa ya leo limeandika Yanga Sports Club yafunguka kwa Saido Ambundo, habari ni katika ukurasa wa 24. Pamoja na gazeti Nipashe ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu. Habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo katika gazeti Uhuru ni bunge lapitisha azimio la kumpongeza Rais Samia kwa kutambua sifa kubwa aliyoipata, anailetea nchi taswira nzuri kitaifa na kimataifa. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika serikali yapandisha pensheni ya wastaafu ni kiwango cha mwezi kutoka asilimia 50 ya sasa hadi asilimia 67. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika CCM yaitolea uvivu NCCR mageuzi. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru. Rais amaliza migogoro ya ardhi kwenye vijiji 975, habari katika ukurasa wa 4. Jela miaka 8 kwa kumnyofoa ulimi hadi kumuua, habari ni katika ukurasa wa 7. Huku gazeti Uhuru likiandika hotuba ya Wizara ya Ardhi inapatikana katika ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 14 wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele Ijumaa ya leo ni Shaka amlipua Joseph Selasini, asema CCM haijawahi kumtumia Mbatia, amuonya kuwahusisha na mgogoro wao, amtaka aache uzushi na kutunga uongo. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Samia ahitimisha ziara Ghana. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Samia wakosha wabunge CCM na upinzani, wampongeza kwa tuzo ya Baba Kandiai. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo. Lakini pia Tanzania Leo limeandika sare za Mei Mosi za muibua katibu mkuu Targwi. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mwenyekiti CWT Urombo auawa mwili watupo barabarani. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti Tanzania Leo. Huku gazeti Tanzania Leo Ijumaa ya leo likiandika kikokotoo kipya cha tangazwa rasmi, sasa ni asilimia 33, sasa ni asilimia 33 mifuko yote ya jamii. Kikokotoo limbikizi kitakuwa ni 1 ya 580. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni Mbatia muoshwa anayeoshwa ni mwenyekiti wa tatu kung'olewa NCCR Mageuzi kwa mtindo alioshiriki kuasisi mwaka 1999, ashirikiana na Selasini Komu na wengine kumng'oa Mrema mwenyekiti katika mkutano uliofanyika Dodoma bila uwepo wa Mrema na kumweka Marando mwaka huo. Mapinduzi yalivyomnogea miaka ya 2000, aliongoza kikundi cha waasi ndani ya chama chao na kumng'oa Marando na yeye kujitangaza mwenyekiti mpaka sasa alipopinduliwa. Cha kushangaza si mapinduzi ya Marando dhidi ya Mrema wala mapinduzi ya Mbatia dhidi ya Marando yaliyohusishwa na kufadhiliwa na TISS msajili wala CCM. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Majaliwa apokea maoni wakazi wa Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Chongolo aanza ziara siku 9 Simiyu na Shinyanga, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni bwana tumeshtuka, Simba wacheka sana wafunguka, Nabi naye noma ajibu mapigo kibabe. Habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 15. Mayele nonga gumzo Mwanza. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 14 na ukurasa wa 15. Hii ni kuelekea dabi ya Kariakoo kule Mwanza. Ishu ya refa Kirumba iko hivi. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika jeuri ya fedha, Yanga wamekodi hoteli mbili kali, wachezaji wamewekewa mzigo mezani. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Chama arudi kwao, Saido Mkude pigo. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele limeandika Azam Sports Federation Cup Jumamosi Mei 28 ni Yanga dhidi ya Simba saa 9:30 jioni uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.